Polisi ya Korea Kusini yaombwa kumkamata Rais Yoon aliyesimamishwa kazi. Urusi yasema vikosi vyake vimechukua udhibiti wa mji wa Kurakhove wa Ukraine. Na waasi wa M23 udhibiti mji wa kimkakati wa mashariki ya Kongo. Habari kamili. Seoul. Polisi ya Korea Kusini wametakiwa kumkamata rais aliyesimamishwa kazi Yoon Suk Yeol. Shirika la habari nchini humo la Yonhap limeripoti mapema leo Jumatatu. Timu ya uchunguzi wanaofanya kazi ya upelelezi wa rushwa kwa viongozi wa vyeo vya juu CIO ilijaribu kutekeleza hati ya mahakama ya kumkamata Yoon siku ya Ijumaa baada ya kiongozi huyo kupuuza mara tatu wito wa kwenda kuhojiwa kutokana na jaribio lake la kuiweka nchi chini ya sheria ya kijeshi mnamo Disemba 3 mwaka uliopita. Polisi nchini humo sasa wameombwa kutekeleza kibali hicho, ingawa hata hivyo bado wataamua ikiwa watashirikiana na timu ya uchunguzi inayofanya upelelezi au la. Hapo jana maelfu ya raia wa Korea Kusini waliandamana nje ya makazi ya Yoon mjini Seoul, kambi moja ikitaka Yoon akamatwe huku nyingine ikitaka kushtakiwa kwake kutangazwe kuwa ni batili. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema leo Jumatatu kwamba vikosi vyake vimeukamata na kuchukua udhibiti mji wa Kurakhove uliopo katika mkoa wa Donetsk nchini Ukraine. Mji huo wa Kurakhove ni kituo cha kutoa misaada ya vifaa kwa vikosi vya Ukraine, na Urusi imesema kulikamata eneo hilo kumeathiri upatikanaji wa vifaa na msaada wa kiufundi kwa vikosi vya Ukraine. Katika hatua nyingine, jeshi la anga la Ukraine limesema leo Jumatatu kwamba imeadungua makombora mawili chapa KH-59 yaliyorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Hapo jana Ukraine ilisema kwamba vikosi vyake vimeanzisha mashambulizi mapya ya kijeshi katika mji wa magharibi wa Urusi wa Kursk, ikiwa ni mwendelezo wa mashambulizi yake ya kushtukiza katika eneo hilo tangu wakati wa majira ya joto mwaka uliopita. Kinshasa. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa kimkakati wa mashariki karibu na mji mkuu wa mkoa wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni kwa mujibu wa wanasiasa wa ndani. Serikali ya Kongo na Umoja wa Mataifa wanailaumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuliunga mkono kundi hilo la M23, lakini Rwanda imekuwa inakanusha tuhuma hizo wakati wote. Mapigano yamepamba moto katika wiki za hivi karibuni na hadi sasa kundi la M23 lina udhibiti mji wa Masisi, ameeleza mbunge wa jimbo hilo Alexis Bahunga. Na Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la muungano wa AFC unaoipinga serikali ya Kongo unaojumuisha pia kundi la M23, wamesema vikosi vya waasi viliingia katikati ya mji wa Masisi tangu siku ya Jumamosi alasiri. Mkuu wa shirika la kimataifa linalofanya kazi katika mji wa Masisi amesema wafanyakazi wa shirika hilo wameshindwa kuendelea na shughuli za kikazi kutokana na maeneo ya biashara kufungwa, ambapo imekuwa vigumu kupata au kufikisha bidhaa sehemu zinazohitajika. Mamlaka ya Kongo imesema inachukua hatua za kurejesha hali ya kawaida katika eneo hilo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tel Aviv. Shirika la misaada la Umoja wa Mataifa la Palestina limesema katika ripoti yake kwamba takriban watoto saba wamekufa kutokana na baridi kali na ukosefu wa makazi huko Gaza. Kupitia mtandao wa X, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na kazi kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema watoto wachanga 7,700 katika eneo hilo lenye vita wanaishi katika makazi duni kutokana na mgogoro kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas. Seita Akihiro ni mkurugenzi wa afya wa UNRWA.
また、寒い冬が来てですね、食ここでは非 常に 厳しい のでで すね、本当に厳しい。
Msimu wa baridi kali umefika hapa huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula.
唯一の希望は今 停戦ですね。
Matumaini pekee ya watu ni kusitisha mapigano.
それ以 外には希望がないっていうのはみんな言っていて、私の今 の唯一の希望は今停戦ですね。
Kila mtu anasema hakuna tumaini lingine, na lengo lao kwa sasa ni kuishi.
それ 以外には希 望がないっていうのは、目標は生き残ることだと。
Mamlaka ya Israel inayohusika na masuala ya Palestina COGAT imesema kwenye mtandao wa X kwamba inafanya kazi na mashirika ya misaada ya kimataifa kama vile shirika la Rahma Worldwide ili kuwapa wakazi mahema, blanketi, nguo za joto na bidhaa za usafi. Na hatimaye Damascus. Waziri mpya wa mambo ya kigeni wa Syria Asad al-Shaibani amewasili leo katika Umoja wa Falme za Kiarabu Ni ziara yake ya kwanza nchini humo tangu waasi walipomwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Shirika la habari la serikali Sana limesema Shaiban aliandamana na waziri wa ulinzi Mohaf Abu Kasra na mkuu wa idara ya intelijensia Anas Khattab. Ziara hiyo katika Umoja wa Falme za Kiarabu inajiri baada ya kuwatembelea majirani zao wa eneo la Ghuba, Qatar jana Jumapili na Saudi Arabia wiki iliyopita. Wachambuzi wanasema Umoja wa Falme za Kiarabu una mashaka makubwa na viongozi hao wapya wa Siria, ukionyesha kutokuwa na imani na siasa za Kiislamu na hofu ya ushawishi mkubwa wa Uturuki katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Qatar na Uturuki ambazo ziliunga mkono upinzani uliompinga Assad zilifungua balozi zake mjini Damascus baada ya Assad kukimbilia Moscow, Urusi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, kama ulivyosikia katika taarifa ya habari, waasi wa M23 waudhibiti mji wa Masisi ulio karibu na mji wa Goma mashariki mwa Kongo.
Barabara kwanza zilifungwa na hadi sasa bado magari hayaanza toka Goma kuelekea huko Masisi kutokana na kwamba kunakuwa na hofu mwingi kwenye barabara hiyo.
Vijana wanne waliodaiwa kutekwa Disemba mwaka jana nchini Kenya wamepatikana, na vilevile tutaelekea nchini Tanzania kusikia mchakato wa uchaguzi wa ndani wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Barabara kabisa, msikilizaji, ninakukaribisha katika uchambuzi wa taarifa zetu, na moja kwa moja tunaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda siku ya Jumamosi waliuteka mji wa kimkakati wa mashariki karibu na mji mkuu wa mkoa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni kwa mujibu wa wanasiasa wa ndani. Kutekwa kwa mji huo kunazusha wasiwasi zaidi kuhusu hali ya kibinadamu kwa wakazi wa mashariki mwa Kongo. Muda mfupi uliopita nilizungumza na mwandishi wetu wa Goma Benjamin Kasembe, kwanza nikitaka kufahamu hali ilivyo kwa hivi sasa mjini humo.
Ndiyo hali kabisa tangu Jumamosi, kama vile umetoka kuzungumza, ni kwamba waasi wa M23 wanaodaiwa kusaidiwa na jeshi la Rwanda walichukua udhibiti wa mji huo wa Masisi baada ya mapigano makali yaliyodumu kwa siku nzima, na hiyo ilikuwa tu ni baada ya kuchukua mji mwingine muhimu wa Katale, wakati jeshi la Kongo linalosaidiwa pia na wanamgambo Wazalendo waliacha miji yote hiyo miwili na kuelekea katika maeneo ya misituni. Hadi kufikia sasa, manake jeshi hilo la M23 ndilo linakuwa na udhibiti wa mji huo wa Masisi ambao ni mji muhimu hapa mkoani Kivu Kaskazini, hususan katika wilaya hiyo ya Masisi, wilaya ambayo inakuwa ni tajiri na yenye madini mengi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Je, kuna maafa yaliyojitokeza katika mapambano hayo baina ya jeshi la Kongo na washirika wake kundi la Wazalendo pamoja na waasi wa M23 kwa maana ya vifo na majeruhi?
Mbali na kushikwa kwa mji huo wa Masisi, kulitokea na mabomu ambayo yalikuwa yamerushwa katika sehemu nyingine tu wilayani humo ambako ni mji wa Bweremana, na taarifa tunazo ni kwamba bomu hizo zilisababisha vifo vya watu wawili na majeruhi kadhaa kabisa. Ziliripoti taarifa kutoka hospitali katika maeneo hayo. Lakini vita hivyo vya Masisi Jumamosi, hadi sasa hakuna mtu yeyote anaripotiwa kuweza kufariki isipokuwa tu watu waliojeruhiwa kutokana na kukimbia kimbia huku na kule.
Kama ulivyosema kwamba mji huo ni muhimu sana katika eneo la Kivu Kaskazini. Athari za kukamatwa mji huo na kundi la waasi la M23 ni zipi, Kasembe?
Athari zimekuwa ni nyingi sana. Unajua kwamba barabara kwanza zilifungwa na hadi sasa bado magari hayaanza toka Goma kuelekea huko Masisi kutokana tuna kwamba kunakuwa na hofu mwingi kwenye barabara hiyo. Na pia watu wakimbizi wamekuwa ni wengi ambao hadi sasa wanahangaika kutokana tu na mapigano hayo ambayo yanakuwa yakiendelea huko Masisi. Watu ni wengi wanatoka Masisi wanaelekea katika miji ambayo inadhaniwa kuwa Ni tulivu, lakini hadi sasa hakuna chakula wala maji ya kunywa, na hiyo inakuwa ni athari kubwa kwa maelfu wa raia hao ambao wanaendelea kuhangaika.
Kasembe, kwa muda mrefu jeshi la Kongo limekuwa likiudhibiti mji huo wa Masisi. Nini kimetokea hadi wakaupoteza mikononi mwa M23?
Imeonekana kwamba kumekuwa na uzembe fulani, sababu unajua ilikuwa tu ni baada ya kukwama kwa makubaliano kwa mkataba huo wa Angola tarehe 15 mwezi wa Disemba, na ndiko ikawa kwamba mapigano yameweza sasa kushika kasi sababu M23 wenyewe walionyesha kwamba hawahusiki kabisa moja kwa moja katika mazungumzo hayo ya Angola, na hivi ikapelekea kwamba waanze sasa mara moja ya kuzishambulia ngome zote za jeshi la taifa FARDC katika maeneo yote Lubero, Masisi, ambako hali inakuwa imepamba moto.
Ni mwandishi wetu wa Goma Benjamin Kasembe, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.